Watu wawili ambao walikamatwa wakati wanahojiwa hatua ya awali, walishindwa kujieleza wao ni kina nani, wanafanya shughuli gani, au wako pale kwa sababu ya nini. Na katika mazingira kama hayo, polisi moja ya jukumu ni kuwachukua na wakafikisha kituo cha kati. Baada ya kufika kituo cha kati, watu wale walitoa ushirikiano, wakaanza kutoa anwani zao kwa maana ya majina. Na mmoja alijieleza anaitwa Abdul Kadri Hussein Muro, huyu ana miaka 30, ni Mchaga. Alijieleza kwamba yeye ni afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na pia alikuwa akienda mara kwa mara kama katibu wa katibu mkuu wa Chadema katika shughuli zake. Mtu wa pili alijulikana kama Saidi Ramadhani Walembela, huyu ana miaka 30, yeye alidai ni dereva wa katibu mkuu wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo na ni mkazi wa Mbezi kule Kimara, Dar es Salaam. Walijieleza zaidi kwamba walifika hapa na katibu mkuu Mheshimiwa Mnyika, lakini baada ya kuwa wamefanya mahojiano ya kutosha ya kujiridhisha kwamba wao ni watu wema na walikuja hapa na Mheshimiwa Mnyika, moja ya kazi ya jeshi la polisi ikijiridhisha kwamba watu sio wahalifu ni kuwaachia mara moja. Kwa hiyo pamoja na taarifa tulizozipata, pamoja na kuwashikilia kwa muda kwa maana ya kuwakamata, ambapo ni haki za kisheria kama una taarifa za kwamba mtu anajihusisha na vitendo vya kihalifu, baada ya kujiridhisha kwamba hawa watu hawana makosa na kutoa ushirikiano wa anwani zao, jeshi la polisi liliwaachia mara moja. Wito wangu kwa raia na hasa wa mkoa wa Mwanza na maeneo mengine ambao wamejenga tabia ya kutoa taarifa za uzushi ambazo zina lengo la kujenga taharuki, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linatoa tamko, halitavumilia mtu asiye na mamlaka kutoa taarifa za uzushi ambazo zinajenga taharuki kwenye jamii. Narudia, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza halitamvumilia mtu yoyote, na hasa hawa watu ambao wamejengeka, watu wanapokamatwa na vyombo vya dola, hata kama wanajua wamekamatwa na polisi, wao hukimbilia kutumia misamiati ya kutekwa. Kutekwa ni makosa makubwa, lakini huku wakijua kwamba mtu amekamatwa, wao wanasema ametekwa. Taarifa hizo ni makosa na tutafuatilia. Wakikamatwa tutaziuliza sheria zinatuelekeza nini dhidi yao, na kimsingi ni makosa. Narudia, watu wenye tabia ya kutumia msamiati wa kutekwa mtu huku wakijua amekamatwa na chombo chenye mamlaka ya kisheria ambacho kina haki ya kisheria ya kumhoji mtu, kinapokuwa na sababu za msingi za kuamini kwamba mtu huyo amefanya kosa au anataka kutenda kosa, lakini wao wanageuza na kusema kwamba huyu mtu ametekwa, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linasema litawakamata na litawafikisha mahakamani. Kwa kifupi, watu hao ni wanachama wa Chadema na wameachiwa huru.
Sambamba na hilo, mapema kabla ya hizi taarifa za kutekwa kwa hao watu, zimeshuhudiwa baadhi ya jumbe kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba kuna watu wanaotumia magari ya polisi kuwafuatilia wafuasi hao, wengine wakienda mpaka kwenye nyumba ya mbunge Mnyika. Hili liko vipi?
Sisi kazi yetu ni kuwalinda raia. Kwa nini wasiseme wanalindwa, waseme wanafuatilia? Moja ya kazi ya jeshi la polisi ni kuwalinda raia na mali zao. Kwa hiyo kazi ya kufuatilia mtu ili awe salama ni kazi halali ya kisheria, na kama ni mhalifu utajengeka hofu. Kwa hiyo sisi tunaendelea na doria maeneo mbalimbali, na kama ni hivyo basi mashtaka yangekuwa ni mengi, malalamiko yangekuwa ni mengi. Magari ya polisi yako barabarani, na ni fikra potofu na dhaifu gari la polisi linapokuwa barabarani wewe kusema linakufuatilia wewe. Magari ya polisi yataendelea kuwa barabarani, yatafanya kazi yake katika mitaa mbalimbali. Ikitokea wewe uko mbele, yenyewe yako nyuma, haimaanishi tunakufuatilia wewe. Hizo ni kazi zetu za kawaida za kila siku.
La sivyo wananchi wengi wa Mwanza wangekuwa wanalalamika kwamba wanafuatiliwa. Wananchi wana haki ya kujua usalama wao wakati wa kusherehekea sikukuu za mwaka mpya. Lakini pia tunayo taarifa inayohusiana imezagaa katika mitandao kwamba kuna wanachama wawili wa Chadema wametekwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linajiandaa vizuri sana na maadhimisho ambayo mara kadhaa katika utamaduni watu husherehekea mwaka mpya nyakati za usiku. Katika sherehe hizi vitendo kadhaa vya uvunjifu wa sheria vimekuwa vikijitokeza, na kwa hali hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaziba mianya yote ya vitendo ambavyo vinakuwa vya uvunjifu wa sheria ambavyo hujitokeza mara kwa mara kipindi hiki cha sherehe za mwaka mpya. Aidha, ibada zote kuhusiana na mwaka mpya zitafanyika vizuri na askari watakuwepo kwenye maeneo mbalimbali, doria mbalimbali za magari, za pikipiki, za vikosi vya mbwa, lakini pia zile za majini zitafanya kazi yake vizuri. Tutashirikiana na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba ibada zote zinazohusiana na mwaka mpya zinakwenda vizuri, lakini kama tulivyofanya kwenye sikukuu za Christmas, watu watakaoendesha vyombo vya moto wakiwa wamelewa, na tutakuwa na vipima ulevi vya kushtukiza. Tukibaini mtu anaendesha chombo cha moto akiwa amelewa, tutamkamata, tutaweka mahabusu mpaka siku sherehe zitakapokwisha. Akiibuka ataibukia mahakamani. Hilo tuko serious na hatuko tayari kuruhusu watu wakapata madhara eti tu ni mbwembwe au vituko wakati wa kusherekea sikukuu ya mwaka mpya. Kuna baadhi ya taasisi husherekea mwaka mpya kwa kupiga baruti, wengine wanaita fataki, lakini masharti ya upigaji wa baruti yameainishwa katika sheria ambayo inahusiana na masuala ya milipuko. Ni marufuku kwa mtu yoyote kupiga baruti au fataki bila kuwa na kibali cha jeshi la polisi. Na jeshi la polisi linaangalia mambo yafuatayo. Moja, kabla hujapewa ruhusa ya kupewa kibali cha kupiga baruti, lazima tuangalie unapigia wapi baruti zako au fataki yako. Hairuhusiwi kupiga baruti au fataki karibu na hospitali, karibu na shule, na kama inatokea maeneo ambayo ni tofauti na maeneo ambayo nimeyataja ya kujenga hofu, ni lazima wakazi wa eneo hilo wajulishwe, wapewe taarifa ya kwamba sherehe hizo zitafanyika pia kwa kufyatua baruti. Na ni marufuku kama kibali kikitolewa kwa mtu wa taasisi fulani kumruhusu mtu yoyote ambaye si mtaalamu wa kufyatua baruti ile akafyatua. Na ni marufuku kama ikitolewa kibali juu ya ufyatuaji wa baruti ile, mtu huyo akafyatua baruti au fataki zile zaidi ya dakika 5. Na ni marufuku pia kwa mtu huyo hata kama akipata kibali na akawa na mtaalamu wa kufyatua bila kuwepo afisa wa polisi mwenye cheo kisichokuwa chini ya mkaguzi wa polisi au kadri kamanda wa polisi wa mkoa atakavyoelekeza vinginevyo. Kwa hiyo ufyatuaji wa baruti una masharti, na ndio maana watu wengi wameombwa, wamenyimwa. Wachache ambao wako kwenye mazingira ambayo hayawezi kujenga taharuki wamepewa kibali kile na wamepewa masharti ya kuwaeleza.